Ya Jamii nchini TSSA imeagizwa kukamilisha haraka upembuzi yakinifu katika kiwanda cha Maturubai kilichopo mjini Morogoro ili kuwezesha kuanza mchakato wa kuwekeza katika kiwanda hicho. Agizo hilo limetolewa na Waziri wa Nchi Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge, Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu, Jenista Mhagama baada ya kutembelea kiwanda hicho ili kujionea hali halisi ikiwa ni pamoja na hali ya mashine za kiwanda hicho. Mengi zaidi anayo mwandishi wetu Presida Mtani kutoka Morogoro.
Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge, Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu, Jenista Mhagama amepongeza hatua ya Umoja wa Mifuko ya Hifadhi TSSA kwa kuangalia uwezekano wa kuwekeza kwa pamoja katika kiwanda cha Canvas kilichopo mjini Morogoro, hatua ambayo amesema itaongeza pato la mifuko hiyo, pato la taifa na kuongeza ajira kwa vijana.
Viwanda tutakavyovijenga katika nchi yetu ya Tanzania pia ni viwanda vinavyotumia malighafi inayozalishwa kwenye nchi yetu ya Tanzania. Kiwanda hiki kilikuwa kinatengeneza mashuka yaliyokuwa yanatumika kwenye mahospitali yetu yote. Kiwanda hiki kilikuwa kinatengeneza sare zinazotumika kwenye magereza na hata kwenye majeshi yetu. Kiwanda hiki kilikuwa kinazalisha na bidhaa nyingine ambazo zilikuwa zinatumika ndani. Lakini kiwanda hiki kilikuwa kinazalisha bidhaa ambazo zilikuwa zinauzwa nje. 70% ya bidhaa zilizokuwa zinazalishwa kwenye kiwanda hiki zilikuwa zinauzwa pia nje ya nchi. Maturubai na bidhaa nyingine zilikuwa zinauzwa nje ya nchi. Kwa hiyo ukiangalia hivyo unapata picha kabisa umuhimu wa kufufua kiwanda hiki ni mkubwa.
Katibu mkuu wa umoja huo wa TSSA, Mesha Kibandawe, ameelezea juu ya uwekezaji huo, huku mwangalizi wa kiwanda hicho Dismas Michopa akithibitisha uimara wa mashine zilizomo ndani ya kiwanda hicho.
Sisi mifuko yote kwa pamoja tumeona tuunganishe nguvu ili kuwekeza kwenye sekta ya nguo na ngozi.
Mashine hizi ziko katika hali nzuri kabisa. Tumezunguka mashine hadi mashine, wamekagua, tumepita mpaka store zote zinazohifadhi spare parts na chemicals na miundombinu yote pamoja na jinsi tunavyomwaga maji machafu. Wameshapitia hivyo vyote na wameridhika.
Kwa upande wake, mstahiki meya manispaa ya Morogoro Pasco Kihanga amesema ufufuaji wa kiwanda hicho utakuwa ni mkombozi kwa wakazi wa Morogoro.
Morogoro sasa inakwenda kukombolewa. Tukiangalia kama tulivyoona kwenye mashamba ya miwa huko nako wameanza kazi, kuna viwanda vya nyama, lakini leo umekuja kukiangalia kiwanda kikubwa kabisa ambacho kilikuwa na watu 500 mpaka 1000.
Praxeda Mtani, TBC, Morogoro.